KTN News, Nairobi.
Ukosefu wa sheria mwafaka hapa nchini katika ajira za ughaibuni umechangia pakubwa vifo vya Wakenya wengi katika nchi za kigeni, huku unyanyasaji katika kazi za nyumbani ukitajwa kama ukiukaji wa sheria humu nchini. Kwa mujibu wa miungano ya wafanyikazi, serikali iko mbioni kubuni sheria ya kuelekeza wote wanaosaka ajira katika mataifa ya ughaibuni. Miungano hiyo imedokeza kuwa hatua hii imetokana na maafa mengi ya Wakenya wanaofanya kazi za nyumbani Uarabuni, na kuongeza kuwa sheria hiyo itawalinda Wakenya ili waweze kufanya kazi na kurejea nyumbani wakiwa salama.
Katika hii Busia tungependa kuwaomba wale service providers ambao wanatoa ile cheap labor kutoka Uganda, tungependa kuwaomba ya kwamba waweze kuzingatia haki za wale wafanyikazi, waweze kuwalipa kulingana na vile sheria inataka.
Sometimes hawa agent ambao wanasafirisha hawa wafanyikazi wakiona ile vulnerability ama ile umaskini mfanyakazi ametoka nayo hapa nyumbani, inakuwa pia wanatumia hiyo kama gap ya kuwalaghai.
Tunataka wafanyikazi wanaohama kutoka kwetu kwenda nje wapewe dignity ambayo wanahitaji kuwa nayo kama wanadamu, wapewe pia heshima ambayo binadamu anastahili kupewa, human dignity.
Wanafunzi badala ya kwenda shuleni kusoma wamekimbizwa kwenda sehemu fulani kufanya maid, muda mfupi anapelekwa nchi zingine. Kwa hivyo sisi kama serikali tumejaribu kuweka hiyo mikakati na tumezuia.
Mwanafunzi